Fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Nasikia raha. This guy bana atachapa kazi. Ngojeni muone Mungu akifanya kazi.
Kwa hivyo mimi ningewaomba acha kuniguza.
Enda sikia vibaya huko.
Ruto is right now the most intelligent man in Kenya.
This man.
So we don't know what he sees.
Shut up, everybody.
We just bitch. Oh, politics this, politics that.
Wewe.
This guy came from selling chicken.
Ndio.
I want you to understand. Me, I'm 47 years old today. I'm acknowledging William Samoei Ruto. I'll tell you why.
Hapa joto ni moto.
At 47, I have a list of so many failures. It's ridiculous. Okay? It's ridiculous. But at 47, what am I doing? I'm here on the internet trying to make a life for myself. It's very important that everybody does the same.
Okay.
This guy is how many years? Let's see. How old is William Samoei Ruto?
Hey, stop it there, stop.
Hey, Azimio. ODM. Ati mnasema muliibiwa kura.
Bible study. Tena sitaki maswali ya ovyo ovyo. Gospel sound.
Unajua, msionesha Wakenya ujinga yenu. Na msionesha Wakenya wale wengine wote ya kwamba mko chini sana. Sasa mimi niwaulize. Mlikuwa mnapiga kelele mnasema vile mtashinda, vile mmejipanga, vile sijui mmeseal loophole zote, sijui nini.
Sisi hatuna nguvu.
Sasa saa hii ati mnasema ati kama hatungeibiwa kura, hatunge tunafanya maandamano ama hatunge
Bei ya unga.
Mwizi huyo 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 huyo. Niwaambie na nataka niwaombe. Tafadhali mwache kuchukua Wakenya kama wajinga.
Ala, ala, ala.
Na hebu tuache kwanza Azimio. Tuongee ODM.
Sema kimeumana.
ODM sasa wale wa ndani.
Hapa joto ni moto.
Umeibiwa mara ya kwanza. Umeibiwa mara ya pili. Umeibiwa mara ya tatu. Umeibiwa mara ya nne. Mara ya tano. Si inamaanisha wewe uko na kasoro? Hata kama ni mimi Oscar Sudi, niibiwa mara tano. Jameni, unapata kucomplainia mtu. Na mimi nawauliza, kama kuna vile kura inaweza ibiwa mpaka uibiwe ukiwa kwa serikali ndani. Yaani uko na uhuru na kila kitu, yaani nyinyi ndio wenye system na kila kitu. Si inamaanisha wewe uko na kasoro?
Jesus.
Mbona usiibe kama inaweza ibiwa? Mwache kubeba watu wajinga. Na nimesikia ati sijui Jumatatu ni holiday.
Shut up, everybody.
Wacha tupate mtu yote hajaenda kazi. Mtu yote hajaenda kazi ya serikali. Ndio mtajua, na tunawaongoja sana.
Sasa mimi nataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi.
I never expected it.
Kwa hivyo mimi ningewaomba, wacha kuniguza.
Ala, ala.
Mimi ningewaomba.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Kama sisi wa Kenya tutakutoa. Ukitushinda, yenye hatuoni kama unatushinda. Mungu mwenyewe amechoka na wewe, atakunyonga kanyonga kanyonga.
Haiwezekani.
Mimi nikivaa, haki ya Mungu siwezi kudanganya.
Kwenda mbali sana wewe, mjinga sana.
Mimi sitoki mpaka ni achieve ile kitu nataka.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Kwa sababu gani? Na sitahitaji msaada kwanza kutoka nje.
Sisi. Tusitishwe.
Hii bunge ya wananchi tumeleta malalamizi yetu. Hata Ruto saa hii bali amekaa akiniangalia vizuri, kama huwa anaangalia. Akiniangalia vizuri anaona huyu mama amekonda mpaka karibu atoshane na shindano.
Jesus is Lord. God have mercy upon us.
Jambo la kwanza kukonda kwangu ni jambo la Ruto mwizi wewe. Juu umetuiba, saa hii unalipisha pesa zako.
Si ndio?
Ndio maana umetukazia kila kitu.
Naona bei ya suruali itapanda. Kwa sababu huyu jamaa anataka kutax kila kitu. William Ruto ako karibu kupigia Mwenyezi Mungu amwambie, hii jua yako huwa inawaka sana. Tax pesa ngapi? Hiyo ndo kitu William amebakisha.
Hapana, hiyo hapana. No.
Very soon utasikia William Ruto ako moon.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Ala.
Pale anauliza Mungu, hii mwezi inaweza kuwa inalipa serikali tax?
That man is mentally sick.
Will you keep quiet?
Kama apelekwe Mathare kidogo afanye repair.
Yes. Na nilikuwa nimewawarn.
Nakupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Unaweza hata nyongwa na mate na ukufe.
Si uhame uende Uganda.
Mambo ndio hiyo.
Wewe utanijua wewe.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Funga mdomo yako.
Ala.
Wewe ni mzee, enda nyumbani. Rudi kwa tumbo ya mama yako.
Na Madaraka Day, sisi kitambo wakati tulikuwa tunatoka chini, tulikuwa tunatolewa tunapeleka outing.
Wewe.
Hata jana hakuna outing ambao watu walienda. Juu hakuna Madaraka Day Kenya hii.
Watu wawache mchezo bana.